Kwa sababu ameondoka bado mdogo. Tumaini lake pengine ilikuwa afanye vizuri zaidi, lakini Mwenyezi Mungu ndo mpanga kila kitu. Kwa hiyo amemchukua, hatuna budi ya kusema shukrani kwake kwa sababu yeye ndo muweza wa kila kitu. Lakini ni msiba mzito kwa Lamata Village kwa sababu tamthilia ya Jua Kali ilimtengenezea platform nzuri, na ndio maana umeona watu wengi wamejitokeza hapa. Sio wote wasanii, wengine ni mashabiki tu ambao walikuwa wanakubali kile anachokifanya. Kwa hiyo mimi kama mimi personally tumepoteza msanii mzuri, msanii ambaye alikuwa ana mwanga kwa sababu alikuwa ndo kwanza bado mchanga. Sisi tupo kwenye game muda mrefu, yeye ndo alikuwa anaanza, alikuwa anatengeneza njia yake. Kwa hiyo hakuna cha ziada zaidi ya kumshukuru Mungu kwa sanaa yake aloweza kushare na sisi, kile kidogo ambacho ameweza kuspend na sisi, lakini tutamkumbuka milele kwa sababu sanaa yake itaendelea kuishi. Kwa hiyo pole sana kwa kila mtu ambaye ameguswa na huu msiba, ikiwemo mimi binafsi.
Huyo ni HEMEDI PHD, mmoja kati ya wasanii wakubwa na nguli hapa Tanzania. Amefanya vizuri misimu yote na bado anaendelea kufanya vizuri. Nataka nikupitishe kwa msanii wa Bongo Flava Rich Mavoko ili uweze kumsikia naye anasemaje. Hebu changamsha kamera kidogo tumsikie Rich Mavoko kabla aondoka, atuweze kuzungumza naye. Rich, bado tuko live Global TV na uzuri kwamba mwanamuziki Rich Mavoko naye ameshiriki kwenye msiba huu, na ngoja tuone nafasi ya kuweza kumsikia Rich akizungumza kidogo. Rich.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.